Themufasa Podcast. As always, I am your host extraordinaire Denzel Maina, na leo kama kawaida siko peke yangu hapa. I'm joined by a force in Gen Z politics. Wanakujanga wakienda, but wanakaa ni kaa atabaki for some time. I'll let her introduce herself right next. Lady to my left, please.
Thank you very much. My name is Alionya Roslyn kwa wale ambao wanijui. I'm the chairperson of Young Captains in ODM, and I'm so happy and privileged to be here. I've been seeing guests attend here and be telling myself I also need to be part of this. So I appreciate and I don't take for granted you giving me an opportunity to be here. And I'm looking forward to a very great conversation. And venye tu umesema, mi naye ni Gen Z na hii siasa nimeichukulia serious. Hii si mambo ya hashtag siku mbili siku tatu unapotea. Nimekuja kupiga biashara ingine kali sana.
Deadly genje sana.
Ah, hapa lazima nitoke nikijua kama nilikuwa napigania kitu fulani in 2027 I must mean it on the ballot.
Lazima umean na mikakati unaweka.
Exactly. Ah, mambo ya waves ati sasa sijui sisi ndio nani, alafu ikiisha tena unasema sisi ni Maraga, alafu ikiisha tena unasema hey, hapana.
Wamedanganya huo mzee, lakini sawa. We'll do our quote for today and we'll ask the guest pia tuambie kenye anaelewa kutoka kwa hii post. It comes from a guy called Roger Stone. Na Roger Stone ndo alisaidia Trump kushinda election zake. Na Roger Stone anasema hivi: "The only thing worse in politics than being wrong is being boring."
Being boring.
Boring. The only thing worse in politics than being wrong is being boring.
That I agree. I mean, even me as Alionya to be where I am, I think there's some aura I carry. Like, huwezi kuja tu na bo watu alafu unataka watu wakupige kura. Case in time.
Case in time.
In 2024, we asked Maraga to come on board, and we were saying, I was not part of it. Me, I was just championing for finance bill to fail and other things. But in the moment, people started saying, ah, Matiang'i could be better. Oh, Maraga could be better. When he came, they told him aura hakuna. Hii siasa, kwa siasa there's what you bring with the charmness. You get the vitendawili that Baba used to have.
Yeah.
You know, exactly.
The songs, nini, yeah.
So lazima ubambe watu. Kama ubambi watu, we tu kaa home, ingia corporate world, kaa kwa ofisi, focus on other things. Hii siasa pia watu wanataka wacheke.
Man.
Siasa pia watu wanataka juu tunateseka. Sasa wewe unakuja unatuboo.
Kuna kuanga na hii theory that siasa ni one polarizing na two divisive, so hauwezi ongelelea in social context. But then naonanga kuna wase wengine kama mimi mwenye siasa ndo kitu tunapumua, tuna breathe. Actually ndo inabamba. Do you ever find unapitianga hizo?
Exactly. Like for me, I'm a trained teacher by the way. But nilikaa hivi nikaona haiwezi.
Haiyakam.
Like, ai, hapana. But one thing people need to realize that there's politics everywhere.
Kabisa.
At the office kuna hiyo office politics. Huko shule kuna tu politics.
Kunayo.
Like politics is everywhere. By the way, we do politics every day because politics is about influence and power. So everyone wants to feel so influential, wants to feel so powerful. So whether we like it or not, kila mtu ana participate in politics, whether directly in mainstream like the rest of us, ama hata ile kidogo kidogo ya nyumbani, sijui familia nani na nani, ama siasa, ama kwa ofisi.
Exactly. Yeah.
But politics is kila mahali.
Iko. You know, someone once told me where two or three people have to divide resources, politics imeanza.
That's politics.
Kwa siasa imeanza.
Ni ukweli.
And speaking of all that, nataka sasa to dive in into story ya leo jo.
Yeah.
Vitu mingi zina happen jo. Rigathi alikuwa koti juzi. Rais pia amecheza movie yake, amekuwa out and about.
Yeah.
A lot of things are shaping up 2027. Ndio hiyo mass voter registration imelala jana.
Yeah.
Give us first of all a recap tu, una feel aje? Unaona temperature imefika wapi? Because for me naona the pressure is getting worse.
Ah, I agree with you. The pressure is getting worse, and unfortunately, it is getting worse for people in opposition because wanapiga
Hao ni akina nani kwanza? Nani hao kwa opposition?
Wanapiga hesabu za mi natoka ODM, lakini ODM linda ground, eh. Mali baba, unajua baba hakukuwa mjinga akisema pia unajua tunaweza kaa serikalini up to 2027, ndio ikifika 2027 tukaa tuangaliane tuseme tulitaka barabara zilikuja, tulitaka Ma housing zilikuja.
Zilikuja.
So I personally feel the people who want Ruto to go hawajajieka vizuri wakatafuta agenda, na that is the missing link.
Yeah.
So if you look at Rigathi Gachagua right now, yani Badala ya afightie a very critical thing affecting people, msee anafightia salary yake ya 42 million. Mi hata baba Raila Amolo Odinga, time alikuwa anatupeleka maandamano, akuwa anatupeleka maandamano kwa vitu zake binafsi. Na hata kama alikuwa anapigia vitu zake binafsi, hakuwahi tuonyesha anapigania vitu zake binafsi. Lakini huyu msee anaitisha airtime, sijui ni ya how many hundred thousands, anaitisha compensation ya 42 million. Na
Anasema ati hiyo ni kitu ako guaranteed by the law of the land.
It is not possible, because let me tell you, kama Riggy G hangetolewa kama deputy, ODM hatungeingia serikali, na sidhani kama serikali ingekuwa. Riggy G anafaa akijuanga hivyo. Alikuwa ametufinya to the extent that it was either he goes out or they all go out. So him going out was actually for the good of the country. So hata afai kukaa mahali adanganya wa Kenya ati alikuwa anajua atafika 2027. Sisi ndio tunajua Kenya alikuwa ametufanyia na madharau ametufanyia after amekuwa sworn in pale Kasarani, the language etc. Si ndio tulikuwa tunajua tunafanya nini. Tukienda maandamano tulikuwa tunajua tunafanya nini. So asijaribu kukaa mahali ajiambie ati alikuwa anajua atafika 2027. Probably hata labda wote hawangefika 2027. So he should thank God for the little he has gotten. Hiyo 42 million ninge feel better kama angesema anafightia. He's in court fighting for 42 million. Na pale Mwingi mali wanasema ni zone yao, I think Tseikuru, place yenye Kalonzo anatoka, watu saba wamekufa. The same time when you are actually in a court seeking for your own 42 million. And then the irony is, time unaenda kutafuta 42 million pesa yako, unatoka na mrembo wako, unatoka na sons wako wawili. Hata wale tunakuonanga na wao ukiwa umevaa bulletproof hawakuwepo bana. You know the sarcasm, the irony, like hata sijui watu wanamfuata wanafikiriaje. Juu mimi baba, one thing alituonyesha ni, even as a politician, when you want something, you rather people fight it for you. Don't show that you want, even if it is yours, you're fighting for it. So mi time baba ameenda koti, ameenda maybe petitions hizi, anasema maybe hii kupiga hesabu hivi, and in all those cases will always come up with an electoral reform. Anaenda anapigania freedoms za watu etc. Lakini sa huyu ni mtu anapigania mfuko yake, na time anapigania mfuko yake, familia yake ndiye ameweka mbele. You know, people don't really learn from Raila. Time alikuwa anapigania, aungeona familia yake, and the only child maybe mwenye alikuwa anakuja maandamano ni Winnie Odinga, ile tu anajitolea na, lakini I mean, you're fighting for your own things.
Unasema anatufanya kimbavu.
Ameniangusha mi kwanza. Unajua, mi one thing I respect Rigathi, by the way. Siasa yenye anapiga ni siasa ya opposition mzuri, but yeye kufightia salary ameniangusha sana. Hata ili angesema hiyo salary 42 million yenye mlikuwa mnataka mnipe, hata mnipelekee ifanye project fulani mahali, it would make sense.
Hiyo bado ana hiyo do.
Na atapata, like mkimpatia pia si tutawauliza maswali.
Itakuwa na questions, eh?
Haiwezi.
Hey.
Hauwezi lipa mtu kwa kazi yenye hajafanya. And then we had very tangible reasons why he was being impeached. Unajua issue ya tribalism this country, if you're not careful, itakuja kutu divide vibaya sana, because ukiangalia the region I come from, kuna barabara zenye zinajengwa sahii for the first time juu sasa Ruto ni Ruto. Imagine, na it is because of tribalism. You feel like when you are elected you must first serve your people from your tribe first, and then now you go to the other tribe, or they even come last. Wao wanakula mifupa yenye imebaki. So he was the enemy and he had to go.
Hebu nikuulize sasa, actually vile umeongelea tribalism, eh? Ni swali naweza penda kukuask. Unaona kama sisi Gen Z tuko less tribal ama unaona kaa tuko as tribal as the rest?
Hata nikwambie, Gen Z in 2024 tulikuwa very untribal. In 2025, naweza sema in 2024 percentage ilikuwa 97. 2025, ai, watu wakaanza kusema, ai, na Kalonzo ni kama ni wetu. Rigathi amekuwa impeached, watu wakasema, ai, kijana wa kwetu. Ai, watu wa Nyanza pia wakasema, bana, baba, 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 pia sisi.
Power.
Pia vijana wa Ruto wakasema, oh, kumbe, ai, hata sisi tunakufa na mtu wetu.
Kila mtu avuta kwake.
So the reality is we are very tribal. That one mi nime make peace with it. Na mi kitu hata naambia Wakenya and my fellow young people sahii, tuzidi tu kwa tribal. Cha muhimu ni We kama uwe unafutafuta Mkale, utuletee Mkale mwenyewe atafanya kazi. We kama ni Mjaluo unatuletea Mjaluo na lazima uvotie Mjaluo, tutafutie Mjaluo MP mwenye atafanya kazi. We kama ni Mkisii na unavotia Mkisii, we tutafutie Mkisii mwenye atafanya kazi. But the truth is, kabla tupige tribalism, even me right now today, when I speak about the government, my name already, hata mtu ajui natoka wapi, mtu ajui Alionya ni jina ya wapi, but they've already branded me, those are Luo tumbocrats. It's so unfortunate. So unapata mtu anafeel Alionya adeserve, juu unajua community anatoka hawakuwahi faa kudeserve kupata SGR, hawaifaa kufaa kudeserve barabara yenye inafika hadi kitchen in some places.
Anyway.
So tribalism is here, but kuna opportunity for young people to convert it. So mi sita mind watu wa Central wakisema wakue tribal, wa elect watu wa makwao in those regions, but watuletee politicians ambao wanafaa, wenye watawaserve nyinyi vizuri.
Unasema
Kisii the same. Watu from Somali pia, usielect mtu ati juu ni wenyu na elect to anyone. But if we will say unakufa na mtu wetu, but unatafuta meritocracy first before you look at the mtu wetu, then we can achieve. Utapata we get best leaders from Nyanza, we get best leaders from Central. At the end of the day, wakidevelop regions zao, si country ita develop. But nimekaa chini nikaona tribalism ni ngumu kuitoa.
2024 ukakubali ni ngumu kutoa hii tribalism, yeah?
Ni ngumu kuitoa, ni ngumu. Kwanza kwa Gen Zs, hata kama tunajidanganya ati you are tribeless on social media, just go on the ground.
Unaona kama hii kelele yote tunapiga online ita translate to votes? Actually, IEBC wametoa figures juzi, wamesema they were targeting 2 million, wamepata 1.8.
Yeah. Exactly.
Hiyo ni mass. Hiyo ni ile sasa kila tutokee kila pahali.
Na kila age, si hata ni young people peke yake.
Sasa walikuwa wamesema kuna Gen Z 5 million. Sahii wameregister 1.8 new from all across all ages. So clearly this election won't be about Gen Zs.
Yeah. True.
What do you think? Where do you think we failed? Where do you think we looking forward tunafaa to get the act together?
Me, I think a time without number, hata ukiangalia kwenye pages zangu, I really wake up and mock people who have not registered as voters. Na ilifika moment, especially late 2025, nikarealize hii mambo ya kushinda kuonekana liberal on social media na kwa ground you are not transferring the liberalism on the ground to actually register as a voter hai make sense. So since last year, I think from December or October, mi nimekuwa nikiambia Wakenya wenzangu ukweli, because in December IEBC ilieka conference pale, I think it was a KICC, na ikauliza young people from political parties, and they were actually heckled, wakaambiwa sijui fungueni TikTok ni nini, sisi hatuwezi kuja huko Twitter yenyu, sijui mkwe mna post video zinakaaje, mtu attract ndio tukuje to vote. IEBC did that. By the way, Dr. Alutalala, ukiangalia page yake, anapostingi kila wakati, anajaribu kuongea Sheng, mzee wa 60, sijui ako na miaka ngapi.
Daktari tushaikuwa naye hapa kwa show, mzee poa sana.
Exactly. Anajituma juu watu walisema hiyo mambo yenye kuongea kwa English sisi hatutaki, mtu ongeleshe venye tunataka ndio tukuje tu register.
Big shout out Dr. Alutalala.
A big shout out to him. I love him so much. Anakwanga so honest. Akafanya. IEBC pia wao social media handles zao juu zile waliambiwa zinalala, wakazireactivate.
Wakazi reactive
Ukienda sahii kwa page ya IEBC ikiwa imepost anything, huwezi pata imepita likes hata 100. So where are those young people interacting with that page?
venye walikuwa nasema, yeah.
Yeah. And then hata Gen Z could be more. Unajua tukiwa maandamano ilikuwa tunasema 15 million, sijui kama unakumbuka.
15 million Gen Z.
Alafu tukafika 2024 ndio tukaanza kuambia, oh, unajua sijui wengine wako primary, sijui wengine wako wapi, wako wapi, ndio hiyo 5 million. Alafu sahii that 1 million we have across, because if you look at the region like the one I come from, kuna watu ndio wamepewa ID mtu akiwa hata 50. Watu wenye walikuwa tuna mashida mingi mingi during exactly.
Ni wengi, hao ndo more kwa register, because IEBC walikuwa wanasema the people who they have not documented are 12 million.
Yeah.
Only 5 million are by age Gen Zs. So kuna 7 million that is other ages, right?
Yeah, other tribes, other ages.
Hata kwa hii 1.8 million, si ati ni 1.8 million Gen Zs.
Exactly.
You know?
And then wacha tu niambie Gen Z kitu moja. Hata upige kelele kiasi gani, na unajua watu wanafaa wajue we will never have another Gen Z revolution.
Unaona hivyo?
We will never have another Gen Z revolution. And the reason why I'm saying this is because 2024 tulikuwa na agenda.
Kwa nini?
Agenda ilikuwa finance bill. Na ilifinya kila mtu, tukaona ai, hapa ni mbaya. 2025 tukakuja tukasema we are remembering the people we lost in 2024. 2026 tumefika tukaambia government si hataki kushinda tumeremember watu, familia zao zinahitaji kukuwa compensated. Government imefanyaje? Imetoa 2 billion.
Imetoa, yeah.
So mtu kama mimi nitashinda nikienda maandamano kufanya nini? So tunapatia time government ifanye vitu zenye inafanya.
Na venye naona Ruto ukimwambia fanya, anajaribu kufanya, there's a high likelihood there's nothing else that will take us to maandamano.
Ade.
And case in point is, uliona Rigathi Gachagua venye anakwanga na wave social media, akasema sijui we are going to have maandamano nationwide. Alafu kuamkia wakapata ni watu 9 wana show up kwa maandamano. Clearly Kenyans, hakuna venye utatoa Mkenya sahii na bila agenda, unamwambia kwenda kwa bila agenda.
Agenda solid.
In case tupate agenda solid, well and good, but sioni tukiipata tukielekea 2027.
Yeah. Okay.
So my fellow Gen Zs wanafaa wajue, we will never have another Gen Z revolution. Whatever we did in 2024, we need to now to translate it in 2027. Unafaa uregister kama mpiga kura, whether you are one term, whether you are two term, whether you are no term, whether you are half term, whether you are zero term. Tafadhali ukiwa na kura, it makes sense, because if today you are a member of let's say Westlands constituency and then you don't elect anyone, alafu sasa in 2027 unataka kuandamana ati hiyo MP ni mbaya, but heri hii we uvote, hata kama mtu wako hatashinda, you'll have the right of calling to action the person who was voted in, umwambie, unajua mi nilipiga kura na sikukupigia, so nataka ufanye kazi kama mtu mwenye nilikuwa nataka kukupigia.
Ni mbaya. Yeah. Yeah.
That discussion will make sense.
That's true.
But in 2027 atu beyond that unapanga maandamano, kwanza ni mzazi wako atakukataza. Kwanza atakwambia mi nimetoka nikaenda kuvote, si mliambiwa mwende mregister mvote mkakataa.
Mkata kabisa.
So I'm telling my young people, hiyo time period ya kuregister haijaisha. So kama unapiga kelele ya one time ama ya two time kwa social media na una kura, you just, I lack the word. Unaniangusha. Hiyo energy tulitoka nayo 2024, ukijua chuoms za sijui kujificha goons na tear gas.
Yeah. Za tao zote.
Sahii that energy ndio tunafaa tuende nayo kutafuta kura. Kitu inaniangusha pia, uliona Mudavadi alimention na watu wakajifanya ati wanajaribu kukuwa truthful. Young people wanataka kulipwa ndio waende kuregister kama voters. Na mimi I'm a mobilizer. My caucus has university students and I'll just talk to them directly. Comrades, this time mumeharibu jina na bei ya comrades. Because sasa politicians wanatuona kama ukitaka sijui comrades na nini leo wako, ukisijui comrades na nini leo hata hawana stand. But if you're a comrade and you have a vote, you know you can actually speak to a leader objectively. Lakini sasa hawataki kuregister as voters, hiyo ni kitu ya kwanza, wanataka walipwe. So inamaanisha pia in 2027 watataka walipwe ndio watoke kupiga kura.
Kura.
Kitu ingine inanikasirisha zaidi, my fellow Gen Zs, mtu ana change, ana transfer votes 7 times in a day.
Yeah.
Hapa Nairobi it has been reported. Simply because unapewa 200, ukiona MCA fulani amekuja area yako anasema unahitaji watu place fulani, unaenda unabadilisha vote unapeleka place fulani. Mwingine tena akikuja kesho tena na 200 una transfer vote. Bwana, we need to get serious. If you want to liberate this country, register as a voter and register in a place you know you'll vote.
Mkora.
And don't register because someone has paid you to register, because it will mean you will have to be paid to vote. Na hatutaki kufika hiyo level. That is what we have been fighting our parents for. So if you're still doing the same, what change will we be actually looking forward to?
Kuna elections zina come up za mayouth, Kenya National Youth Council.
Yes.
Kwanza unavai, unazionaje? Tuambie.
Nimezionaona. Kwanza wacha let me shout out our PS Fikirini. No, unajua hii ni product ya ODM. Tuliwapatia experts wanawasaidia sana. But then shout out to you Fikirini wherever you are, because for 12 years, is it 12 or 14 years, this is the first time we are having National Youth Council. So I feel it's a good opportunity tena kwa Gen Zs kujionyesha, because kuna leadership inaanzia hapa.
Na hawako kwa ballot. Unajua sidhani unaweza piga kura kama uko kwa IEBC register kwa hiyo kitu.
Hawako. Sasa wacha hata nisiongee, but those who are actively involved, those who have registered, na pia nimeona time bado ama deadline imefika, people can register. Unaweza amka kesho uende uregister alafu uanzie, because hii vitu inaanza kwa grassroots, sub county, ward level, sub county.
Word huko chini.
Imagine sahii ukaenda uitishe kitu hata kama we ni 19 years hapo ward, mtu akuentrust akwambie huyu sasa ndiye anatu represent.
Unatu represent.
Now moving forward up to 20 or maybe the next time we'll actually be electing other people.
Ni pedestal ya kupanda.
Hii experience ile experience utakuwa umepata kusolvia hao watu au mayouths wa hiyo itakuwa imetupatia hata sisi tu, ndio usiku unasema tu Ruto must go, na wewe pia ukipewa hiyo chance sasa ulead watu wako kaward kamoja
Shida zao. Wanasema must go.
hata wewe tena wakwambie must go. So it is an opportunity for young people to grab.
Yeah.
I think I'll be looking at it objectively. I might be on the ballot.
You might be on the ballot.
I might be on the ballot.
Aya, takuita hapo ufanye campaign. Ndio.
Na mni support.
Sa, we uko ODM for sure.
Yeah.
Tunaenda 2027. Kuna time rais alisema Ni fala tu ajui kwenye serikali itaundwa from.
Ni ukweli.
Ni mtu tu aoni. Aoni. Sasa kuna negotiations zina come through.
Ni kweli.
Wameform the broad based committee.
Yeah.
Wasa ODM washaanza kuwika mapema. Chwani chwani, deputy na zoning.
Yes.
Hebu tupee breakdown yako ya those three demands. 50-50 government, which is sounds like nusu mkate,
Yeah.
deputy president seat and zoning. Tuanze na 50-50.
50-50. Unajua Kenyans wanafaa wajue ODM is a national party.
It is.
So unajua kuna mtu nasikianga anasema, oh, exactly.
Or rather it has been for the longest.
So I hear sometimes Rigathi say, they impeached me because of saying shareholding. Alafu wao wanasema shareholding ya 50-50. Ukiangalia ODM ikisema 50-50, tuseme ODM leo ipewe 50, inamaanisha Coast iko ndani, inamaanisha Western iko ndani, inamaanisha Nyanza iko ndani, inamaanisha the farthest parts of Turkana, Narok ziko ndani. So when they say 50-50, kama UDA inaweza kuwa na the other places na ODM inaleta 50-50, that's like a whole country on board.
Nikuulize.
But ukiangalia the other leaders, like Rigathi, I would use an example, when he was asking for these shares, I mean, he wasn't even taking it to any other region, in region moja peke yake. So personally, I agree with my party leadership ikiitisha 50-50, because it won't go to one region. Watu wa Coast na even the marginalized community, because we come as a group, they will be there. But tuko na kibarua ya kutafuta votes equivalent to the 50 that you are asking for.
Someone once advised me this, that political parties exist to capture power, retain power, and work around the machinations of power.
True.
When you say ODM ikipewa 50, inamaanisha Coast wako ndani. Are you pre-assuming that Coast is an ODM region?
Exactly. I mean, we have been an ODM region since.
Okay. Do you determine the strong party in a region by previous election or by the outcome of the next election?
Now, baba kitambo alikuwa akituongelesha anatuambia, in politics there's pre-elections and then there's post-election. So tukiingia kwa hii siasa, lazima tuwork na numbers tuko nazo. If ODM has 88, we are assuming that we will retain the 88 or even add more.
88, yeah.
Yeah, so we're working from that perspective. But also, immediately after elections, I think people always sit down and ask themselves, okay, UDA ilikuwa na maybe 100 plus, ODM ilikuwa na 88 in the other election. Sorry. So kama tuseme sasa after 2027, maybe ODM now has 100 and UDA has maybe 80. So unaona sasa discussions will now be changing.
So it'll be the fractional. Okay.
But lazima to agree, like sahi tuta have kudiscuss na kitu tuko nayo kwanza kwa mfuko.
Coming back to your step. Aya.
After elections tuta discuss na kitu sasa tumecollect kwa field.
Sawa.
That I agree.
Tukam hivi. Like tutumie case example umetupea.
Yeah.
UDA, ODM 88 seats. Sindo?
Yeah.
And you're looking to retain or gain more.
Yeah.
So you're looking also to go to war to get some more seats that you don't have, right?
Exactly. Yeah.
So is UDA, right? So is DCP. So is anyone.
Ni ukweli.
Tuko kwa hii game kucapture as much power.
Yeah.
Why does ODM feel like they're not opening up to battlegrounds? To they want to hizi 88 zenye tuna last election ilisema ni zetu, hatutaki mkam hizi zones hizi mtu achie, acha tupigane na opposition akina DCP si wenyewe, lakini nyinyi our partners msikuje. Do you think that is a fair argument, and do you think it makes the ODM party stronger or weaker? And is it a nationalistic move or is it an ethnic balkanization tool?
I think what to assume we're just talking about zoning. Kenyans wanafaa wafungue macho wa realize you must look at zoning first as a voter and secondly as a politician who wants to win an election. In fact, just put yourself in the position of President William Ruto. He probably wants to maintain the largest members of parliament, even the county assemblies, across the governors, etc.
Parliament, yeah. Kabisa.
So if you are going to war, let's say for Nairobi, we have to sit down, ODM and UDA, tujiulize, Leo tukiachia maybe Sakaja a retain, what is the probability of Sakaja winning? Tujiulize, okay, ODM iko na candidate, maybe tuseme yes. Huyu candidate probability yake ya kuwin ni ngapi? Tukiona ya UDA ni 70, ya ODM ni 30. To be honest, there's no need of us allocating the 30.
Sikatai.
Alafu
Kama ile ya Sifuna 2022.
Exactly. And then what needs to happen is when people sit down after scientific research has been done, now they open up ile chama imepatiwa mandate. They open up the party primaries for very rigorous. Wakubali that kama tuseme sahii ni Sakaja, kama kuna mtu mwingine kwa UDA atataka kiti, apewe nafasi a campaign, watu au delegates wa ODM wa Nairobi wapige kura, wa decide either atakuwa Sakaja ama atakuwa mtu mwingine. That is another thing that people need to look out. But you can't just sit down and say, let us go to Nairobi and contest, UDA ina contest, ODM ina contest, DCP. To assume sisi tuamue kwenda places zetu without zoning. And I'm picking, let me pick Nairobi and Mombasa. Let me start even with Mombasa. So Mombasa, we have Abdulswamad, who is the current. We have, I know UDA might have an aspiration, yeah? And then opposition decide, Wiper, Wiper wakae chini waseme kama Ali anasimama na DCP, Wiper haisimamishi.
Wako na wao, so washasema nani? Ali.
Just give me your honest opinion. Now, assuming Ali is on the ballot, all the opposition parties zimesema kama Ali anasimama na DCP, hatuweki candidate pale. Na sisi tumeenda na mtu wetu wa ODM, tumeenda na mtu wetu wa UDA.
UDA.
Is there a high likelihood of us winning? Itakuwa ngumu.
But there is a hybrid solution to that, which is a joint candidate, which is a joint party outfit, a coalition outfit.
Exactly. Exactly. But we have to pick one candidate.
Yeah, we have to pick, but we can put them up for cheki.
You can't, honestly, we will be...
Acha nikupe example ya Nairobi, yeah? Assume Sax ako party A, sindo? Si tuko party B. We are in a coalition, sindo?
Yeah.
And we have to deal with party D and E, which are opposed against us. Party D na E, let's say akina DCP wakubali kufield one candidate.
Yeah.
Haya, si tuko na Sax na si tuko na bado mse mwingine bado.
Yeah.
Mbona hawa wawili wasilimane, the best person achukue on a joint ticket
I mean, that is
instead of ile ya kusema ati hii area ni yetu, tuachie?
if nakuget. You see, we did zoning, by the way, in Nairobi. Hapa baba alifanya zoning. Juu sisi ODM tulikuwa tumekuja na Tim Wanyonyi. Jubilee had come with someone, I think Ngatia.
Akina Igathe.
There is Ngatia also, he was campaigning.
Igathe. Na Ngatia alikuwa huko nominations, alianguka.
And then Igathe akakuja. Now sisi watu wa ODM pia juu sasa kuna watu they were heartbroken because they brought their person and they even voted. They might not have voted for Igathe. So kuna advantages and disadvantages of zoning, which I agree.
Zoning, yeah.
The disadvantage is kama chama itakubali hii place inazoniwa ikiwe yetu, alafu leaders wafanye blunder ya kushika mtu mkono hivi badala ya kuallow watu sasa wakae chini, yani voters wenyewe waseme hii ODM tunataka fulani ndio asimame na chama. Hiyo ndio itakuwa blunder kubwa, because in 2022 ukiangalia Nairobi, had Tim Wanyonyi stood against Sakaja, Sakaja would not have won. That is just the honest truth.
So that's wrong candidate now.
That is, I would say so, because sisi walituambia kuna MP positions wametuachia, so hii governor tuachie Jubilee. Tu tukawapatia kazi, hawakudeliver. So also we have to look at the strength of these political parties, ODM na UDA. Kama kuna kibarua tunafaa kufanya sahi up to 2027 is strengthening our party so that when we will decide that this is an ODM or an UDA zone, we are giving the strongest candidate that will give the other one sleepless nights.
Candidate.
And the last thing before I lose my thought, zoning huwa ina disadvantage youths, wamama na PWDs.
Trail of thought.
So kama young people pia sahii in ODM and UDA tunafaa tuanze kukaa chini tujiulize, ikifika zoning na upate Alionya ako na 23 years na hawa watu wengine wote they might be in their 50s, what would you do to ensure that that 23 years does not lose her power and prowess of actually contesting? Kama tutamwona kama ni candidate tunaweza msupport. What I mean, what measures would you, sijui, I making it sense, because inafikanga last minute wanasema Alionya, we uko 25, we ngoja hata 2032 si mbali. In fact hata tukishinda tutakunominate, and sometimes it doesn't happen.
Utasimama. Pe, utakunominate.
So those are the discussions we should be having.
Actually, vile umesema hapo on the discussions we should be having, let's have a different one kidogo tu.
Yeah.
I feel like ODM is used to the culture of express nominations, express tickets. Huyu Amesema huyu, amesema huyu. Meanwhile, place ka UDA, there is a very contrasting culture of democratic nominations. How do you feel these two cultures merge?
They will merge, and I think
Because on one end kuna msee ana believe in the big man, and on the other end kuna msee ana believe in the bottom man.
I get. So first unafaa ujue sisi ndio watu democratic sana, wacha kudanganya UDA wewe.
Sasa si mnafanya mi
Lakini acha nikwambie kitu moja, baba, watu hawakujua na baba. Kuna time baba alikuwa candidates watano wanakuja kwake, anaona hawa candidates wote watano kila mtu ni mkali, anawaambia wote endeni nyinyi, mtu mwenye alikuwa anafanya hivyo.
Mwende nomination.
Kuna place alikuwa anaona,
Lakini mko na Men in Black nyinyi.
kuna place ingine alikuwa anaona, I mean, allowing these people to fight for this thing makes even me lose that position of ODM.
Yeah. Hapo hivyo.
One thing with baba is alikuwa anafanya a lot of scientific research. Ukiona amepatia mtu ticket, ameangalia probability na reasons mingi sana ya kumpatia a direct ticket.
Is that the same culture today within ODM?
But that culture cannot remain today because hakuna mtu kwa ODM ambaye ni Raila sahi, na hakuna mtu anaweza command everyone. Unajua that time baba akisema Alionya aachiwe pale, there's no way utakuja useme otherwise, you get. But right now, because we don't have a unifying that father figure, the party needs to allow for free and fair primaries. Yani tukienda pale Nyanza, watu wachaguane, na unajua pia kuallow watu kufanya free and fair nini inafanya watu wanachangamka, they are like, hata wakilose they are like, hey, tulimsupport akaanguka, sasa tunaenda tumsupport afike kwa debe.
Wanatoa, they get into the beat. Tuko na ule msee alitushinda.
Basa tukienda the direct nini ya ati sasa juu mi najuana na fulani anipe ticket, kuna watoto watakosa kunivotia juu nilipewa hiyo ticket.
Yeah. Juu ulipewa ticket free.
Kuna watu pia watakuwa discouraged ku come up to vote because they'll be like their candidate hakufanyiwa vizuri. And one problem with Kenyans is they always sympathize na mtu mwenye ni kama ni mnyonge, amefanyiwa mabaya, so immediately.
Ka storytelling fulani.
Exactly. So we ukipewa kitu directly na mwingine mwenye walikuwa naona anafaa amenyimwa.
Si waliniibia. Even the independence by the way will come around.
Exactly.
Yeah.
So one thing or one danger or one thing we should not do as ODM ni hiyo direct ticket.
Direct ticket.
Hata mtu kama ni leader sahi, ni deputy party leader.
Hiyo ndio nafaa niseme the D in UDA is stronger than the D in ODM.
Ehe. No, in ODM it is more strong. But we have been existing in 20 years.
Sababu sasa ngoja.
You people are just 4 years old.
Alionya, tuseme tu ukweli.
Ehe.
Democracy is simply defined as what? A rule of the people, by the people, for the people.
Rule. For the people.
Ni ule mtu wa chini.
Ni ukweli.
Sasa kama kuna culture ya anyway, hiyo ni mambo ingine, yeah.
But let me tell you something, by the way. Constitution ya ODM kuna three ways of voting. Kuna hiyo kupiga mlolongo, kupiga kuvote.
Mnafanya hadi mlolongo.
Yani kuvote, like people voting, the delegates voting for you, that's what I mean.
Oh. Ni vile kwa hii desk mlolongo yetu.
Inakaa kuna aspect ya kama mumeagree nyinyi wote mnaona haja hakuna elections, you can endorse someone, you can now nominate someone.
Yeah, bana. Someone, yeah.
Kuna very many aspects. There are actually three, I think three ways of voting for us in the party primaries.
Okay.
So si ati hiyo kuinua mkono pia inakwanga tu iko kwa constitution, ni ile circumstances maybe ndio zimekuwa disadvantageous to some of the best candidates.
Sisi tuko Okay. Sasa it's quite clear ODM and nilisikia Senator Aaron Cheruiyot, Senator Kericho, leader majority in the Senate, akisema, I think ilikuwa mazishi or somewhere, alikuwa anasema hata ukiongea na dem kuna wakati inaendanga hivi, inaenda hivi, inaenda hivi, lakini ile lugha ikubaliki ni tuacha hiyo lugha ikubaliki, lakini ingine tunaweza sumbuana.
Cheruiyot. Tuachane. Ai.
Sasa si tuko hao watu wako, when broad based is brought to the government and we're looking at UDA and we're looking at ODM, I want you to speak to me about specifically the role the youth play in bringing about the desires of the broad-based government, because I feel like tukiongea tu stories za mayouth, wase huongea Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, anti, anti. Hey, pole jo, pole jo.
Exactly. We, nataka kunimaliza.
Usijali. Maji hapo.
We.
So, kwanza kunywa maji kwanza.
Mtakata hapo.
Kunywa tu, kunywa tu.
Watu wasiseme nilikuja kufanya maji.
Unakunywa maji safi.
You are saying the role of youth in broad based.
Yes, unaona kama youth already wenye wako broad based wanafaa kudo nini? Because the question stems from when the public discourse on the matter of youth is being discussed, they always focus on people, on the youth who are not in political parties, probably who are not even registered as voters.
Exactly.
So Their impact on the actual election day, minimal.
It's zero.
But kuna wenye wako registered already, they are in political parties and they have their stance. Kuna wenye wako DCP one term, kuna wenye wako ODM na kuna wenye wako UDA. So hawa wenye wako broad based specifically wamei own already, what should they be doing?
One great thing and one opportunity we have against the opposition ni opposition haina nitasemaje, haina track record. So if there's anything we should be doing at the moment is actually letting the country know. We kama we unatoka ODM na unatoka tuseme Kakamega, ebu ambia watu wa Kakamega president amefanyia nini watu wa Kakamega, and explain to them in a manner that they understand that it is because of broad-based government that they are actually getting this development. It is because of the willingness of the current regime that you are actually even getting development in some of your regions. But tukiendelea kunyamaza, opposition wave thrives on propaganda and insults.
Unaona kama broad based youth wamenyamaza?
Kuna watu wanajituma, me being one of them, although sijui kama nimeingizwa broad based ama mniweke mahali.
Oh, uko bro.
But anafanya kazi mzuri na wajaribu kuonyesha Wakenya kitu yenye rais anafanya. But you should communicate more. Kuna issues the cost of living. Bana, kama unga ilikuwa 220, 230 in 2022, nafaa niambie grandmother wangu unga ilikuwa 230, sasa ni 150, tuko na hope itafika 100 in 5 years.
Yeah. One so. True that, true that.
So what we need to do first is communication of what the government is doing. Secondly, it is pushing ourselves out there. Unajua kuna watu wengi sana wa tutam wananyamaza, ati wanaona ni aibu, ati wana Bwana, politics does not require, haufai kuwa mnyonge. You come and tell the people what the government is doing. Also allow the opposition to also tell them what they would do when they are elected, and then tupatane kwa ballot. But tukiingiza uoga ati, oh, you know they might be unpopular, oh, unajua mimi nilikuwa Gen Z maandamano sitaki kuonekana, hakuna time ya hiyo. If you think the president is doing something meaningful, wesema. Na pia broad-based youths, ukiona kitu inaenda mbaya mahali, you raise it.
Bonga.
You raise it to the closest leader mwenye ako kando yako. Na pia cha muhimu zaidi, broad-based youth need to tell this country the role of the MP, the role of the governor. Juu mi naona kuna magavana wengine hawafanyi kazi, alafu sasa wananchi wakipiga kelele kwa kaunti zao, they still go there and hang out with the voters and say Ruto must go. Na sasa hiyo ni role ya huyo governor, ni haja deliver. So we also need to tell Kenyans the importance of electing the right MCA, the right MP, so that asaidie hata the person who is in power to bring now the resources closer to you as a voter.
Ni aje deliver. Aya, sasa tukimalizia malizia, nataka tubonge about predictions ya race. Mi napendanga kuacha mtu ameweka prediction, sawa? Nataka utuambie Nairobi governor kwanza. Unaonaje?
Nairobi governor. So I think I've seen Sakaja, I've seen Babu, we have seen Aladwa also from my party has tried to say something.
Babu.
We have seen, I think, serious candidates.
Mtupe the best candidates. Vendo ulisema hivyo.
Tutawapea. So I think ni hawa ama ni nani nasa Karauri from UDA?
Nimesikia, I mean, not from you, mimi sijui. Karauri maybe nimesikia sikia.
Maybe, maybe not. So let us assume Sakaja and Babu. So we assume those two. The first thing is, I don't know which political party Babu will vie on, because sidhani, because Gachagua sidhani atapatia Babu ticket.
And Sakaja?
Na pia mimi pale ODM, Babu akae tu akijua, bwana, me I'm not voting for you. And I'm a voter in Nairobi, by the way. I am not going to vote for you to carry the party.
Kwa nini?
Unajua amesha tudhalilisha kama chama. So if you have already disrespected your party leader, utakuja uitishe party ticket aje?
Aje.
So hata kwanza, in fact, those things, those metrics, although he has the vibe and the mojo of youths, but asipopiga calculations mzuri, juu pia Nairobi tribal politics venye tulisema ina play a role greatly. So Sakaja has a chance kama ataamka within this one year afanye vitu videadly, amke tu aseme sasa hii drainage hii hamtawahi ona, ati hautawahi ona sink hapo.
Bazenga. One year, within one year, badi Yohana. Utachukua dimples tena.
So I'm not saying nitamchukua, we are still weighing, but he also needs to, especially aspect ya drainage and maybe organization ya town, kuensure that mahawkers wanakuwa place nini. Akifanya hizo vitu, you never know, because he's doing good things with the dish in a county and people in the inform.
How do you feel about Dr. Evans Kidero?
Actually, let me tell you something. In politics, mi sijakaa for politics for long, but sijaiona mtu anaacha politics anarudi na inakuwa easy.
Especially for Nairobi, because a lot of things have changed, a lot of matrices. So kabla arudi, kwanza anarudi na chama gani? So niliona aliandikisha pale UDA, so sijui kama Sakaja atamkubali akuwe candidate wa UDA. Kama ni ODM pia kibarua tena tena, sidhani ni mtu wa opposition, so there's a high likelihood it is either ODM or UDA.
Nomination. Well, kwetu kuna UDA kuna nominations. Mi sijui kwenu kuna nini. Mi sijui kwenu kuna.
But kama kutakuwa na nomination, one thing with him is that if you look at the governors, there are people who say he was better, so you never know.
Okay.
Hawa watu wote wako na chances.
Senate, Jalas amesema Sifuna, sijui maneno ya Sifuna. Wanasema huu president, wanasema huu abaki hapo. Anyway, kuna Sifuna na kuna Jalas as we know. If it went down like that.
If it went down like that, I think, no, to be honest, unajua we can't underscore Sifuna, although I don't like him because he has called my party leader mediocre many a times. But kuna the things he's doing that are actually appealing to the masses, yeah? And Nairobi politics inakwanga politics ya sana sana opposition. So Sakaja kona upper hand kama ODM nini Nairobi itavote tena as an opposition or opposition politics. But kama hizo dynamics hazitakuwa, because opposition imekuwa Nairobi juu ya baba. Unajua hizi constituencies za Nairobi mingi zilikuwa loyal to baba, but huu msee hayuko. Na kuna venye siko baya, Ruto ameanza ku make sense to people. They are not even waiting for someone to come and tell them Ruto is good. So kuna wale watu hata walikuwa wa baba wanaangalia wanasema, "Eh, huyu msee wacha tu mi nimfuate sasa juu baba yuko, sasa ndio baba yangu sahi."
Anaweza.
There are those people who are doing things like that. So kama hiyo mahesabu itapigwa hivyo tena, Jalas, wacha nikwambie, me I'll just vote for Jalas, by the way, because there's no way I'm voting for Sakaja. He has gone called my party leader mediocre. Wa unajua
Sakaja mababu.
that is Sifuna. We are talking of the Senate.
Oh, Sifuna, yeah.
Eh, so ameshaita mtu wangu
But sasa ilikuwa SG, yes, sasa I think he was speaking in that capacity.
SG wa koti. But it is so wrong. Hata kama una disagree na mtu, just respect him, because the day you will have to now sit on the table, itakuwa vigumu sana.
Yeah. Namse. Table utapatana tu na yeye. Kabisa.
Unajua respect.
Do you think that there's a return for Sifuna to ODM? Is there a way back?
He has a lot of apologies to make. He has a lot of apologies to make, not only to the party leader, but even to the other leaders, because you can't call people tumbocrats na ni wao baba aliwapeleka State House. Uwezi like akona hata mimi anafaa niombe msamaha na sidhani kama nitamsamehea, ameniharibia. Yani ku criticize government si mbaya, like, but when you do it with respect, when you do it because this party baba ametuachia, tukiivunja tunaenda kukaa kwa chama gani ingine?
Yeah. Gani?
Na hakuna chama ingine huku nje inatupenda. Hii chama yetu ya ODM tu ndio tuko nayo. So I feel like he's sabotaging ODM more than he's helping it. But the day he will decide whether to leave or stay, because one minute anasema chama ni mbaya, imeibiwa, lakini another minute ana hire three lawyers. Akiambiwa show cause letter, anatafuta three lawyers, anasema kazi yangu isiende. So anataka kukuwa SG wa chama yenye imesha ibiwa, yenye imeshanunuliwa, chama ya mtu mediocre, ama anataka kutoka aunde chama yake.
Hebu tuangalie some other seats zenye zinakaa kuwa moto moto pia.
Okay.
Kuna kiti moja kwanza specific sana yenye nataka to discuss about, which for me will herald a lot of CS Joho is a very strong politician pale Coast.
Yeah.
Abdulswamad ndo the incumbent governor.
True.
I don't think zoning will allow for them to go at itu hivo.
Yeah.
They'll have to face a competition. In the case it happens, do you feel like Coast is still an ODM zone ama the grip is inatoka?
Coast is still an ODM zone, but I think our leaders also need some work to do. Wasisahau au watu wenye wako kwa ground. Like, let them listen to them. Hiyo tu ndio kitu nasema. But hiyo, unajua bado hatujaanza campaign. Na hatujaanza time tunaanza kuambia voters, unajua if you don't vote for ODM you'll be betraying baba.
Hatujaanza? Hatujaanza.
Hatujaanza, na hiyo ni emotion ina sweep.
Mnaenda kwa guilt trip.
Ai, si ku guilt trip, tutawakumbusha tu juu bado watu wana mourn. Sasa inafika mahali tunamwambia ai, and let me tell you, Mombasa hatuwezi heal.
Hamjai heal.
Mombasa ilikuwa yani ni place ya baba. Wale wamama wale walipenda baba. Ule Joho yule alisupport baba yani, but they must accept competition ndio isionekane ni kama tuna force maybe Abdulswamad on people. Kama kutakuwa na mtu mwingine within ODM ajitokeze, waende nominations.
Na kama kutakuwa na mtu mwingine within UDA.
Sawa, but people have to sit down. But nimekupigia matrix. Kama tutaenda ODM, UDA, alafu bado opposition ichague mmoja, tutapoteza hiyo kiti. Lakini tukashikana.
But I'm also feeling chini ya maji, yeah?
Yeah.
Kuna wasi obviously walichagua Abdulswamad last time na sai wana feel weird.
Those people are always there.
Of course, exactly. Then kuna wale wenye wako for him, sindio?
Yeah.
But all that is because there is no alternative candidate.
But I've seen Omar has said, kwanza ametukimbiza, ni venye tu nimemwona State House juzi, I think wamepunguza makali. Omar alisema yeye bado ako kwa debe. So I think they will have, but I saw them the other day at Joho. The unity of course is so important for broad-based arrangement. Juu wakijaribu kupigana pale, juu pia Wiper si mchezo. Wiper baba akitembea na ODM pale, Wiper ilikuwa pia inapenya penya.
Do you think Kalonzo has that pull?
He might not have the pull of maybe pulling a candidate, but anaweza haribia watu votes. So tunafaa tu ensure kama wamechagua mtu mmoja wa opposition, pia si tuchague mtu. Na naomba sana Omar na Abdulswamad wakae chini, wa agree, na pia waongeleshe ama wafanye survey waone watu wanatakaje, watu wa Mombasa, na venye watu wanataka wasikize, ndio tu pia si tusipoteze hiyo kiti.
Wapewe. Wengi wape.
It is important for us. So kama UDA itakuwa sawa, but I'm sure Omar will not beat Abdulswamad. I am sure.
Uko sure?
I am sure.
Ah, we wacha.
But I'm wishing them the very best. Tangu siku ile niliona amepiga picha pamoja, I felt so happy. Nikasema at least there's progress.
Kuna progress.
Badala ya kushinda mtu wa ODM anapiga mtu wa UDA, inaleta picha mbaya. But mkakaa chini mkaagree, mseme, ah, mimi nimeona wewe uko sawa, acha nikusupport. Maybe next time I will be the person.
Ah, next time anyway. Tupige one big shift, twende to Namlolwe, above the 1 degree parallel hapo Kisumu. Kisumu County. Kisumu County, Anyang' Nyong'o is serving his last term. Nasikia Prof anataka. Nasikia hadi ule aitangwaje, Ranguma anataka. Nasikia Ruth anadai. Hey, huko nisaidie, hebu tuambie.
Okay, hata mimi, at the moment nobody knows who will be the governor of Kisumu because all the candidates sio mchezo na hakuna favorite candidate sahi. So I think the chances, yani kila mtu ako na probability ya kukuwa elected wakipanga kazi vizuri. So even me as Alionya, I have not seen someone I would say that this one would be the governor of Kisumu. The competition in Kisumu will be very high.
How do you rank kazi yenye Anyang' Nyong'o amefanya?
Nimevisit Kisumu, cleanliness amejaribu sana, but sasa Kisumu should be a city that should be running 24/7. It should be a city that the economy should be running.
Bado.
Na nikisema economy ina run, si ati pesa kidogo. Money should be actually exchanging hands in very very big volumes. But amefanya kitu poa na sijui tunaita landscaping ama nini. You go there, unatoka Nairobi unashangaa, hey, kwani ndio nimetoka ushago na kuja Nairobi?
Kwa dalo.
So amepanga city vizuri, alafu usafi, amefanya kitu ingine poa sana. So waki maintain, alafu ipate mtu mwenye ataleta industries hapa na pale, developments na kuensure that the economy ya, kwa especially hapo CBD.
SGR itawasaidia.
Manze, asanteni sana, mwambieni President William Ruto.
Mwambie pale, mwambie pale.
President William Ruto, huyu ni Alionya from ODM. Nataka kusema asanti sana for the SGR. I'm sure kama ungewahi kuwa president, SGR ingewahi pitia kule. Na pia we are thankful for the Rironi Mau Summit. Hiyo barabara ukiimaliza, alafu tumalizie SGR, tutakupatia kenye unataka.
Nilikuwa naenda Nax juzi, man. Hiyo barua imechimbwa like the lanes all the way to Nax. Like wataka kusema vitu hazi happen, mimi nashangaa like mnasema hazi happen wapi?
Unajua hawa watu wanasema vitu hazi happen, ni hawaamini vitu zina happen region zenye they swore, they went and took oath and said hizi region hazifai kukuwa na vitu. Because acha nikwambie, nimeona GDP yetu hii mwaka imeenda chini. Ruto atupatie tu sisi Nyanza, Western na hizo side zimekuwa marginalized. Miaka ngapi? 2. Ya atulete tu barabara, hata asifanye kitu ingine.
Industrialization.
Miaka ngapi?
2.
2. Even us people in Nyanza, we will also produce billionaires. Tukishapata barabara, hatutakosa watu wa kupump resources kuleta industries. Industries zikikuja, kijana kama mimi naweza anzisha biashara, naweza fanya mbili tatu. Even us, you will see there is a city in kwa Shamakhokho there that a whole village has billionaires. Just give us 2 good years, but tujenge barabara.
Nasema team ni kaa ile ya Rwathia. Unajua, there's a village in Murang'a where billionaires tu ndo wanaitwa Rwathia.
Exactly. Na ni juu walipata hizi resources mapema.
Rwathia Group.
By the way, they have an added advantage. Kwanza wanafaa wakubali, hata pia si tupate, ndio sisi wote to develop.
Pia wao walikuwa I beg to differ, but hiyo ni story ingine. Hiyo ni story ingine. Anyway, turudi Nairobi. Nasikia Lang'ata kwenye Jalasa natoka.
Yeah.
Ina pia inakaa kupamba moto. Kuna jamaa nasikia itwa Abbas, nasikia Winnie anaweza die. Unaona ka Winnie akidai anaibe. But how do you assess Winnie Odinga's political might in this point in time?
It's a big one we cannot ignore, but mi hushinda nikiambia watu usiwahi kuwa lukewarm kwa siasa. We pick a side na uende nayo. Saa hii Winnie Odinga anafaa support Dr. Oburu Odinga juu Oburu hata kana sisi milele. Anafaa msupport ndio pia kama nafasi itawahi patikana. But hiyo lukewarm, one minute tunamuona, another minute. Unajua hizo confusion and signals, hii time hakuna baba wa kutushikilia mkono.
You're saying Winnie can be a figure that ODM rallies around.
But Winnie is big. Winnie is big. That we must agree. Akona ile, unajua, akona ile vibe analeta na hii.
Ulisema aura.
Aura ni kama ya baba alimwachia. But sasa akwe strategic, but I think for Lang'ata Abbas amepiga kipindi ingine pale, unless tu kukuwe na last minute rush. But naweza ambia Winnie aachie Abbas. Winnie anaweza enda Kibera.
Achie. Wewe unapenda kuachiwa sana eh.
Winnie anaweza enda Kibera. But wewe umeona kazi kama Abbas anaweza fanya Jalasa aende Senate. Wewe unataka kuniambia Jalasa aliamka hivi akataka tu kwenda Senate?
Mi naona ameenda Senate kutoa Sifuna mbio sana.
Wewe unaona hivyo?
Naona ameenda kutoa Sifuna mbio.
Acha nikwambie, members of parliament make more money from the CDFs or control more money in the CDFs than people in Senate. So there is no way you're convincing me.
But I also feel like when you're in Senate, the quote unquote deliverables to the electorate are a bit lighter than when you're MP.
Maybe sasa labda
Wana ukiwa MP mtoto wa mtu akose basari mwaka moja.
ni wewe.
Ay, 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 hiyo ameweka beef. Mimi nakushow, mi kuna base huko hivyo Ruiru inaitwa Matangi. Matangi iko Juja constituency. This side Juja huku mwisho, just neighboring to Ruiru. Bro, hatunanga rodi. Hakunanga rodi. Yaani hata nikuonyesha nini?
Mpaka sahii
Haina rodi. Rodi ni mbovu, eh?
nani ndio MP tumtembee?
Sasa Koimburi. Lakini sasa unaona tulikuwa tunajiuliza hiyo swali juzi. Hii ni rodi ya MP ama ni ya governor?
Oh, that's also
MP kuna rodi anafaa kudu kweli?
hapana.
Sidhani. Labda wapedoa aambie mtengeneze mara mpali.
Anafaa tu
Lakini sasa governor
anafaa kufanya.
anafaa kudu, unacheki. So pia naona ukiwa MP unabebeshangwa mzigo zingine. Nimeona huyo MP wa Gatundu, itwaje, Kagombe, amekuwa akipigana hiyo vita juu. Anaambia wase clearly, mi barosi yangu.
Mi hii si role yangu.
Lakini wase bado wanamhold accountable for baro.
But you need to do a lot of civic education. Mi na feel young people, badala ya kushinda tumepiga kelele na kutusiana online, tunafaa take hii moment tuelimishe Wakenya, tuambie kazi ya MCA ni nini, kazi ya women rep ni nini, kazi ya senator wako ni nini.
Ndio hiyo. Ni nini? Una support senators na women rep wapewe do yao? 'Cause hiyo kwa Senate Oversight Fund na hiyo women.
Do ya nini?
'Cause wao wanasema okay, look, kitu wao wanalia ni
Ya nini? I agree.
electorate iko na demands.
Wanataka
Iko na demands na ni kind of level the high churn rate especially among senators. Ni kama wanaiattribute to the fact that hutoangi kitu au achiliangi au toi.
Atakunyima kura juu ya utoi. So ndio nakwambia, unaona tukifanya civic education waelewe, watu waelewe senator atoange. Unajua hata baba, kuna time baba MPs walimheckle hapo akiwa na Ruto, nikasikia vibaya. Baba alikuwa anatuambia tutoe hii CDF kwa MPs. Tukitoa CDF kwa MPs hii country itasonga mbali, but hawezi kubali juu hiyo ndio nini wanatumia na electorate.
Hawezi kubali. Lifeline yao.
So we must also accept that kama voters wa hii nchi sisi pia ni wabaya. Yani we are more corrupt than even the leaders. Juu kama unataka akikuona tu lazima amekuja kukuona we ni mgonjwa akuachie kitu. We umeenda kumsalimia tena akuachie kitu. So tumezoea the politics of tokenism.
Yeah.
So inabidi pia MPs ama MCAs wakae place yenye wanaona they can control a few, kitu yenye akikuja apate Alionya kwa ground anaweza mpatia, so anaweza mpatia nini.
Wanaweza control kitu kachums kidogo.
Watu wa football sijui wanataka t-shirts, wanataka nini. So that is a challenge. But if we took away money from these legislators, wangetufanyia oversight ingine kali sana.
Yeah. Wangekufanyia oversight moja deadly.
Ai, basi sasa atafanya oversight saa ngapi na ana deal na 100 million? Ana control 100 million ya basari.
But nishaisikia rais akiwaambia kama unaweza pewa 600 million in 5 years na ushinde kubadilisha maisha ya watu wa kwenu,
Hauhitaji kupewa 5 years ingine.
hauhitaji kupewa 5 years ingine.
Ni ukweli, I agree.
But mi naona pia okay, tuzunguke zunguke tena, taka tuingie Western kidogo. Western ilikuwa inakaa nikaa imeenda kweli, uongo? Ilikuwa inakaa nikaa tawe bana, tawe ilivuma.
Tuseme ukweli.
Acha nikwambie, Gen Z walidanganya watu wengi sana. Mi acha tu niambie politicians, if you're banking on Gen Zs, bana, just unbank.
Umeenda. Just unbank.
Just unbank.
Go to the bank and take your money.
Because saa hii kwanza nimepatana na Gen Z badi mahali.
Wapi?
Nikamkumbusha.
So nilete. Nilete to discuss na yeye hapo.
Nikamleta. Nikamkumbusha alikuwa msichana wa Matiang'i. Ai, Matiang'i akikuja. I remember the t-shirts, sijui warembo na Matiang'i.
Mimi niko na beef. Niko na beef na Matiang'i big time.
And then Sifuna akakuja, akasema sisi ndio Sifuna. Leo nimempata nikamuuliza leader wako ni mgani?
Maraga.
Akasema mimi sijawahi kuwa mi Matiang'i hajawahi kuwa niko leaderless.
Niko leaderless.
And then I'm like, okay, you must have someone. Hawezi kuwa ati uko.
Yeah.
So hii tukienda the same thing to Tawe. Na unajua Gen Z tusipochunga tutajaribia. Hatufai kuonekana sisi ni watu wa cliques tu. Ati hii kitu ikikuja ndio inatubamba, hii kitu ikikuja ndio inatubamba. So wave ya sisi ndio Sifuna ikiisha tutaenda wapi? Kama ya Tawe movement. Na unajua hiyo hey.
Ilikuwa tested kwa ile by election ya Malava. Ile ya Panyako na Malulu.
Panyako akasema wacha Wanandi wachukue. But siasa ni mbaya. Acha nikwambie siasa, don't bank on social media. Enda kwa ground, sikiza watu. And you know watu walienda Malava wakidhania Malava has been a government. Yani I come from near those places. Malava has been a place yenye utawahi watoa kwa government. Hata kama the whole Kakamega is voting opposition, they will always vote government.
Yeah. What's your assessment of each chama ya Western DCPK? What's your assessment of that party?
Or DAPK.
DAPK na Ford Kenya. Hebu tupe assessment yako ya hizo machama.
Exactly. Yeah, Ford Kenya. Ford Kenya siwezi ongelea sana, ni mambo yake.
Ongelelea.
Ford Kenya, I think Weta amke tu ajaribu kufanya mambo juu Papa wa Roma asipoamka
Papa wa Roma. Kwa jina la Baba la Mwana.
atapata hata sisi ODM tunaanza kunyemelea hiyo zone yake.
Sasa unaona kunyemelea si mbaya.
So
Si hata
kunyemelea ukipata mahali mtu amelala, lakini kama umepata mtu anapiga rafu bana, mwache tu apige rafu. But ukiangalia DAPK ilikuwa imekuja vizuri, lakini sasa time Wamalwa na nani na Tawe wanaanza kuonyeshana, hata I don't know if nani Natembeya comes out to say I'm a member of DAPK. Huwa anakuja tu anasema Tawe, Tawe, Tawe.
Mi hata kuna mwingine nilionanga sijui aliendanga wapi. Wamunyinyi.
Wafula wa Munyinyi.
Alienda wapi?
By the way, where did he go?
Yeye alikuwa amesukuma DAP 2022.
Where did he go? I think, but Western, we thank God we are not, hatukwangi very tribal. Huwa tunakwanga liberal kidogo, tunasema hata kama basi ni DCP imekuja tunaweza sikiza wanasemaje nini, hata kama ni UDA imekuja, we are open minded.
Aya.
Na ni kitu mzuri. So inamaanisha kama kuna place itakuwa polarized, by the way, in terms of political parties, itakuwa Western.
Aya.
Juu DAP kuna places wataweka, ODM kuna, hata UDA nimeona kuna places mko na.
Wataweka. Hebu nikuulize basi sasa. Do you think ODM will remain in the broad-based coalition if they do not get the deputy president seat?
Ay, that's a difficult question to answer. But
A realistic one though.
I'm putting myself in the position of, let me put myself in the position of a what? Of a party leader of ODM. Now, assuming I'm going into UDA with the negotiations, and then niende niwaambie nataka deputy. First, kuna maswali anatoka region gani, anakuja na numbers kiasi gani, how will the public look at it? Kuna tu metrics mingi sana. So tukipiga hii mahesabu na tuone, assuming me I'm the party leader of ODM, na tuone hata tukatoa deputy wapi ni mbaya, heri hiyo status quo ibaki ndio to win elections. I would accept and then maybe negotiate for other things. But pia nikipiga mahesabu nione mtu mko na yeye hawasaidii, hakuna namba zanaleta, bana, utanipea DP ama niende?
Aya, lakini sasa tuangalie reality. UDP anatoka the same region as the hotbed of the opposition, Riggy G.
It's true. Yeah.
Twice or thrice ame go up against this guy. Clean sheet zote.
Yeah, and he has won the by-elections.
Aya, sasa kuna hii moja inakuja Ol Kalou.
Mta deliver. Mkideliver, by the way, sisi tunaweza ambia Oburu, sasa wacha hii kiti tuache kulenga sana, tuanze kulenga vitu zingine.
So unasema UDA wakishinda Ol Kalou si lazima deputy.
But I wouldn't say that, but that is my personal opinion. It's not the opinion of the party.
Okay, it's allowed. Yo, yeah, hii ni siasa.
But the journey to 2027 ni refu sana. Hata kama tutashinda Ol Kalou, bado vitu zingine zihappen na zihappen na zihappen.
Sasa hebu niulize basi. Mnataka tuachie zone kadhaa. Mnataka tuwapee DP. Nini ingine? Mnataka 50-50.
Juu tunaleta numbers na tunaleta the whole country, si yenye umekuwa mkifanya ni region moja.
Tunaleta numbers.
Tunaleta the whole country. Mtu wa Garissa mwenye hata hajawahi pata barabara, sahii tunamwambia, "Wewe hapa ndio unapiga kura."
So unajua swali mi najiuliza kwa kichwa wangu ni UDA iko na region zake, ODM iko na region zake.
So there's, but
Tuseme kila mtu aachie ule mwingine, where will we take the battle to the opposition? Ni wapi hapo tunawapelekea mpaka wanakafeel broad based wamekuja?
Zote, because let me tell you, opposition watajichocha walete vipindi zao pale Nyanza na au voters watakuwa wanatoka na kura moja ama mbili, hata mtu atatoka na zero asipochunga.
Ah.
But huwezi assume ati time.
Juu kuna reasons ka umasaini inakaa kuwa moto.
Ni ukweli, there's that 50-50. Ndio nakwambia, time ya baba alikuwa anatuambia ukienda mahali upatee wewe, assuming sasa sisi ODM na wewe, tukijiangalia sisi wote hatuoni kama tunaweza shinda ama tunaweza, na pia tukiangalia opponent, yani tunaona ni kama tuko 30 30 30 30 sisi wote, maybe we can all go because hakuna mtu mwenye ako na clear majority ahead of the other one.
Clear majority. Okay.
So kuna places baba hata alikuwa anaacha wacha kila mtu aende, the best ndio tutamshikilia.
Wacha walimane na ashinde. Aya. Hebu sasa nikuulize now, maybe final questions. Do you think penye tumefika sahii that the June 25th movement has run out of time to negotiate for any tangible space in the incoming government?
Yeah. I mean, yes, it's a big yes. It's a big yes. Hata sijui niisemeaje. Juu nikiisema nikiisema na regret.
Useme tu yes kama Atwoli.
Yani unajua 2024 Ruto alitoka mahali alitoka akakuja kwa Express akauliza, "Mnatakaje?" Unajua kitu tulimfanyia? Matusi, mtu wangu. Matusi. Na hawa watu walimtusi sahii bado they're still saying Ruto must go. Their life has not changed. Whatever they were asking for has not changed, etc. So na feel ile moment yenye rais ameacha, ani amekuja kwa space, ati mtu anakuja kwa space kukusikiza, wewe ushaisikia wapi?
Ndo ilikuwa gedhaa ni nyinyi. Wacha.
Hiyo ni opportunity tungepata hata tupatie anyone. That time there was KOT Sonko, there was whoever, walikuwa so vocal. Wangekaa chini wasemee, "Sisi tunataka hivi, tunataka hivi," na wapatie serikali na waambie, "Sisi tunawapatia mwaka moja." Aki tungekuwa sahii tungekuwa tuna negotiate, because after one year maGen Z wanasema, "Okay, mmefanya hii, hamjafanya hii, hamjafanya hii, so tunataka mfanye hii." It would make sense. But sahii Alionya is so serious about ODM. Utawapata KOT Sonko ameng'ang'ana na Maraga wake, at least anamkimbiza kimbiza kila mahali. Kasmuel aliingia ODM, watu wengi wengine wakaingia UDA. So we are now negotiating from political party position.
Do you think, like, from party position, do you think being leaderless came out to actually hiyo ndo imeua move, like hiyo ndo imekuja kula hiyo movement?
Aki, hii kitu sikuanga naweza kukubali juu hata 2025 bado nilikuwa nasema maandamano and sijui streets. But the truth of the matter is we lost when we say we are leaderless, because hii country iko na millions of young people. We are at around 30 something million.
Kila mtu hawezi do kenye anataka.
So kila mtu hawezi kuwa leader. So time maybe Ruto anataka kudiscuss vitu za young people, he cannot call all these 35 at State House. Maybe anaweza angalia every region, au watu wote wakuje, they wamecarry the issues of their regions, wazilete, and then they are able.
Yeah.
But this thing of saying we are leaderless, but I think ndio maana umeona sahii kila Gen Z anajiposition na leader wake.
There's something a friend of mine from Uganda aliniambia.
Tumefeel the pain.
Aliniambia what makes small revolutions effective is their organizing power.
Exactly.
Their organizing power.
Wanasemanga an organized minority will always beat a disorganized majority.
Organized majority. I think that's basically what happened.
Na Ruto alitutandika sana. Yani we una hiyo maandamano yote.
Lakini mi pia mi naona tunaweza jiblame because we demonized anyone who tried to be a leader.
Hey.
We made fun of anyone who was not conforming to hizo standards za wase.
Wacha nikukumbushe, there's a lady who came and told us, "Rao, hata usikuje ka home." Alafu akakuja, alafu by the way, alienda wapi huyo dem?
Aitwa aje?
Tunafaa tume.
Ako area namuonanga siku hizi, anaona TikTok za macouple.
In fact, unitafutia huyo msichana.
Okay.
Juu ilifika mahali akasema, "Basi mi nataka kuwa lead." Hey, mailo hata TikTok yake yenye ilikuwa inapata 120 likes.
Ai. Wacha.
Wakasema, "Wewe, ati sasa wewe." Mwingine ni Kasmuel. Akasema sasa hii maandamano,
Kuna naje baadhi najua ni beshte yako, mko chama moja. What's happening, man?
Kasmuel is going to shock very many people. Zile tactics amepewa na baba hapa na pale, atawashock 2027.
Yeah. Hapa na pale. Liona baba alifanya intensive mentoring towards the end.
Ai, that guy is going to shock many of you. But uliona mwenye alidecide sasa mimi, hey, wacha nirudi kwa chama. Watu wakaanza kumcancel, watu wakaanza kumwambia nini, but right now it is now sinking because they are now seeing kama Kasmuel anataka kwa meza hapa ODM, Kasmuel is going to be a decision maker in 2027.
Maker 27, yeah.
Like whether you like it or not. So kama wewe hujaingia chama bado, ingia hata na DCP, si hata tukuforce ukuje huku kwetu. Ingia hata huko DCP, fanya mambo yako, tupatane mbele.
Let me final ask you one final cry to broad-based youth.
Yeah.
Waongeleshe tu pale. Waambie tu kitu. Ba youth wa broad-based.
Thank you so much. So as Alionya, mi nimeshajikubali mi ni wa broad based. Nimeshakubali assignment ya baba, na baba hakuwa mjinga akituleta broad based. In fact, I regret not accepting broad based mapema. But as young people are broad based, let us not look at ourselves from political lenses. Watu wa UDA, tushikane na watu wa ODM na zile chama zingine za Kenya Kwanza, na pia chama zingine zilikuwa za Azimio zenye zimekuja broad based. Alafu tukae chini, tunafaa hata tuchore William Samoei Ruto manifesto ya young people wanataka nini in 2027. So first, let us unite.
Shabonga.
Secondly, let us communicate what the government is doing. Juu Ruto asiporudi pia wewe sioni utafika wapi. Hata mi kama Alionya, chama yangu isipopata positions, sioni kama nitakuwa na say. So let us communicate what our people, our leaders are doing. And most importantly, mali unaona makosa, usiende kwa mtandao kudhalilisha the arrangement that you're supporting. Talk to someone who can talk to someone who can talk to someone. And if we sat together, and I'm currently, mi nakuomba, because najua unapatana na youths wengi hapa sana from the broad-based side, kindly call them on the table. Hii ndio time tunafaa tukae chini. Juu nimeona hawa watu wa opposition hawana data, hawana, yani you see the noise they make on the rallies and the noise that is propaganda, that is what they carry to people.
Tupange hiyo maneno. Hawana.
But if today I went to people and told my grandmother, hii barabara imekuja kwa sababu ya mtu fulani na lazima tumpigie kura ndio hii barabara ajenge mpaka mwisho. That is the assignment we need to do. And lastly, bwana, if you're a broad-based member and you're not encouraging people to register as a voter, bwana, you're a loser. There's nothing you're doing in broad-based. So let us encourage our fellow young people to register as voters. And lastly, kama uko two term na una kura, kama uko one term na una kura, shenzi kabisa.
Yangu ni mafupi. It has been interesting. It's been lively. We want to do this again. Definitely one thing I know, it wasn't boring. So we are still doing well in politics. Yangu ni kuwakumbusha tu my youth, it's our time. And I remind you from the Bible, there's a verse in Proverbs that says, the value of a young person is in his strength. Jitume, volunteer. Go to a political party of your choice, a candidate of your choice. Volunteer.
Yeah.
Learn the ropes. Ndio hiyo wakati.